Wapo Mamelodi pale ndani. Tumecheza ilani mpira ambao wa chini sana leo. Unaona pale viungo leo Yanga hawaonekani. Azam amemiliki mchezo leo kuanzia pale katikati kule nyuma hatuendi njia ziendi. So sisi mpira kama ule ndio mpira wetu. Si Yanga timu bora brother, Tanzania timu bora. Hata klabu bingwa tumeonyesha ubora hali ya juu ambao Simba hawezi kufanya mambo maajabu kama tulivyofanya sisi. Ndio maana leo tumecheza ule mpira leo hata Azam ametufunga. Ni bora sisi Yanga leo tupoteze mechi leo tupoteze dhidi ya Mamelodi.
Kwa leo nyinyi kupoteza mechi haiwapi shida, lakini muhimu mfunge Mamelodi.
Bora tufungwe na Azam kuliko kufunga na Mamelodi. Tunataka siku ya Jumamosi tuitete nchi. Nchi imefedheka brother, nchi imenyanyasika sana. Simba amefika robo finali mara 5 kaka. Kama yani ni kama mtu kazaa mtoto bilikimu arefuki. Miaka mitano, miaka mitano Simba imeshindwa inaisha robo finali. Sisi Yanga tunasema yes ndio sisi. Ukifuatilia historia ya Tanzania, neno Tanzania wapigane uhuru wa nchini Yanga. Wenye kupeleka nchi finali ya klabu bingwa Afrika ni Yanga, sio Simba. Kwa sisi leo hii mechi ya kufungwa leo na Azam, Mamelodi wanatuona kwamba sisi timu wewe brother, sisi tufunge na Azam goli mbili.
Huu mtego.
Wewe umeona wapi? Makolo kala Simba kala 5 hapa. Mpaka hadi leo wanafurahi sisi kufunga, yani furaha yao ni Yanga kufunga timu nyingine.
Kisu wao wafunge nyinyi.
Sasa nini? Sasa wao kwa akili yao maskini hawajui chochote maskini.
Kumbe mtego ukategewa hapa Mamelodi wewe.
Sisi Azam tufunga ile mchezo tumepoteza tu kiaina. Tunataka tuende nusu finali ambayo Simba miaka 5 kashindwa. Miaka 5 brother, 5 years. Miaka 5 kama muhula wa kwanza rais. Rais anakaa muhula wa kwanza miaka mingapi madarakani?
Mitano.
Simba miaka mingapi ka isha pale?
Kakaa robo finali miaka 5. Simba mtu wa demokrasia sana eh?
Sasa Yanga tunataka tuitangaze nchi ambayo Simba umeshindwa kuitangaza nchi. Ina leo tukicheza mpira bora ambao tumefunga Simba goli 5, tukionyesha mpira kama ule, brother, tukifunga Mamelodi.
Feisal Salum Feitoto anafunga goli la pili. Mara nyingi wachezaji duniani wakifunga magoli timu waliochezea hawashangilii wala hawaonyeshi ishara yote. Kwanza ndo kwanza naomba msamaha. Lakini Feisal kafunga hapo.
Ameomba msamaha. Ina maana
Anakumbuka mzazi wake ni Yanga.
anataka kurudi Yanga.
Wewe maneno hayo.
Brother, Prince Dube yuko wapi? Umeona leo jukwani pale?
Tumeona amekaa na sisi waandishi kule.
Yanga alipata goli la kwanza, alishangilia, akafanya kitu, alishangilia goli. Mimi namuona.
Prince Dube ameshangilia goli la Yanga.
Alishangilia goli. Akashangilia. Azam jana juzi amesema kwamba waliotuma ofa ni nini? Ni Simba.
Simba na Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Yanga tumesemwa.
Hamjasemwa.
Tumekaa kimya, tumeongea jambo lote.
Sasa inawezekana yeye sasa Azam akimuuza Simba.
Brother, hamna mchezaji yote Tanzania hii ambaye ataenda Simba. Raha iko Yanga. Yanga ni timu bora inaongozwa na vijana. Yanga ipo kwenye mfumo. Yanga sasa hivi inajenga uwanja wao, uwanja ambao sio fence. Sisi hatujengi fence brother. Hatushangishi mashabiki hela. Sisi hatujengi fence kama ya kuzuia ng'ombe au kuku bata zitoke nje. Sisi tunajenga uwanja. Tunajenga pale uwanja, jina la uwanja tumeshatangaza November 5 Young African Stadium. Jina la uwanja.
Zile tano zile mnazitumia.
Jina la uwanja. Pale Yanga November 5 Young African Stadium ndio jina la uwanja.
Jina la uwanja linaitwaje?
Kwa heshima dunia nzima ijue kwa jina gani watajua kwamba kilichotokea November tarehe 5 nini. Ndio hicho, ndio jina la uwanja. Sasa kila mchezaji anaangalia anapiga hivi timu gani ende Tanzania hii. Hawezi kuchagua Simba wala Azam. Azam hamna kitu. Ndio maana leo kafunga Feitoto goli.
Mbona Feisal kachagua Azam?
Alifunga goli alishangilia. Anaomba msamaha.
Sawa, ajishangilia.
Naomba msamaha, nimekosea, nataka nirudi.
Yes. Yes.
Natoa tutaandika, tutafanya namna, tutaongea viongozi Yanga, jamani, tunaomba andike barua ya kuomba msamaha kwamba alikosea. Sisi tutamsamehe. Si Yanga watu waungwana.
Na mtampokea Feisal mara nyingine tena.
Why not? Why not? Kwani
Kwa Feisal atacheza na Prince Dube akiwa Yanga.
brother, umeona leo alipofunga goli alishangilia, alitukana. Alitaka kulia kwa sababu moyo wake unaumia, moyo uko Yanga. Kule kaenda kutafuta pesa na sasa hivi brother, mpira sasa hivi football is not a money. Football mpira sasa hivi ni kupata ile trending. Mpira sasa hivi unapata yani ukiwa trending unapata biashara, unapata nini, unapata yani favor ya kuenda nje. Hasa mtu kama Feitoto leo kafunga goli, anaomba msamaha kwa mashabiki wa Yanga. It means moyo wake kwa Yanga. Anaomba jamani, nisamehe, nataka nirudi.
Na inasema sema Simba anamtaka Feisal, yani inasema sema tetesi kwamba wanataka pambane msimu huu, msimu ujao avae nyekundu na nyeupe.
Hana akili. Hana akili, hana akili. Feitoto hana akili, aende kule.
Acheze na Chama pale.
Akafanya nini? Aende kule sema kucheza. Hivi watu timu hata mpango wa uwanja hawana. Timu kila siku ni migogoro. Timu ikifungwa wanamleta shida Mangungu, ikishinda Mo anasema nimenunua timu. Brother, hii mambo kama hayo umeona wapi?
Mayele pale, unaambia msimu ujao Simba pale juu Chama, Feisal, Mayele.
Mayele.
Simba msimu ujao unaambiwa hiyo.
Mayele
Hiyo shughuli au kusiwezi kurudi kumshampiga majini mengi andako akapumzike unyamani pale.
hawezi kuja kucheza Simba.
Usiseme hivyo wewe.
Simba umejaa uswahili mwingi. Hivi wewe uwanja tu pale watu wamechanganyana hela na nini, wengine wamefanya nini? Labda anaambia bana ile hela imetumika kujenga uzio fence. Fence kwani unafuga kuku? Unafuga ng'ombe? Hana mchezaji ambaye atakubali kucheza Simba. Wachezaji wa Simba wanatamani waje Yanga. Tanzania nzima sasa hivi ni vita brother. Sisi Yanga tunapata shida sasa hivi. Pale kila siku pale jana kila siku ni hodi. Watu wanakuja kuleta wachezaji kutoka nje. Hata sasa hivi hata wachezaji wa Kiarabu wanataka kuja kucheza Yanga.
Eti?
Mfano hata Chama sasa hivi nasikia anataka kuja Yanga. Anataka kuja Yanga. Sasa kwani anataka kuja Pacome?
Sasa Pacome anaenda wapi?
Leo si Pacome kaumia?
Mara ya mwisho tuliongelea pale nje pale siku moja na ukamngamua ngamua ukamnyambua nyambua sana Fiston Kalala Mayele na mambo mengineyo mengi. Leo sasa tunazungumza shughuli yako hapo uwanja Benjamin Mkapa imetamatika, nyinyi mkiwa wageni na mnafungwa goli 2-1, daku linakuwa gumu. Nataka uniambie baada ya mpira kumalizika, matokeo ulikuwa unayaamini unavyoyasikia na kuyaona ama uliona kama hii radi imewapiga tu?
Sisi kama mashabiki wa Yanga tunaamini kwamba mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa sare. Mechi nyingi sana tumefunga timu nyingi sana sisi hapa Tanzania, ikiwemo Simba kala 5, KMC.
Sema leo wabaridi, leo mko baridi. Siku ile ulikuwa umechangamka, siku ile ulikuwa umepaka pilipili, siku ile ulikuwa mtata, siku ile ulikuwa unatamba, siku ile ulikuwa unavimba pale nje, lakini unaona mikono imeka nyuma kama mfungwa pingu. Kwanza sio kaida yako, toa mikono bwana hiyo. Hii mpira bwana. Hii nini unataka ionekane? Acha mbona leo baridi?
Joto kali, joto kali, joto kali.
Leo joto leo. Tuko hili neno kuna joto. Aya Mwenyezi Mungu tuepushie kizaazaa hichi kombe mimi nisinywe. Fadhali sasa hivi unaonekana kabisa umejikaza kaza. Umesema nyinyi mmefunga sana timu nyingi.
Brother, hii nchi tumefunga timu nyingi, tukaanza kwanza na Simba kumfunga 5. Kwa sababu tukapiga hesabu tukifunga KMC 5, Prisons 8, tukasema tutasema kama wameona watoto. Tukasema tuanze na yeye kabisa, mtu mkubwa. Akala 5. Akaja KMC 5, Prisons 5, wote wale timu kama ngapi tupiga 5, mpaka wakaja pa Waarabu klabu bingwa akala 4. Wakaja sisi na tumefunga timu nyingi sana brother. Kwa hiyo sisi tusifunge ni nani? Sisi pia tuna haki ya kufungwa. Kwa hiyo sisi tufunge timu zote hizo, haiwezekani.
Kuna msimu mnachukua unbeaten mechi 45.
Ndio.
Sasa wewe unasemaje kama lazima mfungwe kwa mazingira nyinyi mkifunga naambiwa na mtu hapo zinaweza zikabakia pointi 4 nyinyi na wenzenu. Hauoni kama hapo patakuwa pana kimbembe sasa hapo? Na bado mna mechi na wao tena.
Mwenye kibembe ni Simba. Kwa nini inanihusu nini? Mimi niko the top brother, the top.
Alama zimepungua kidogo.
Imepungua, aliyenifunga anaenda namba 2. Aliyeko namba Simba ndo anaenda chini.
Sawa sawa. Na mchezo miwili.
Sasa mimi na gani?
Yani tulipokuwa Azam juzi Chama Complex pale tuliambiwa na Alikamwe kwamba mechi ya leo hii ndo mnakuwa mmemalizana na story ya hofu ya ubingwa. Mtakuwa mjachukua, lakini mkishinda leo mtakuwa mmezidi kumpa stress anawakimbilia kimbilia Azam na pamoja na ndugu yake Simba.
Sisi Yanga.
Sasa leo mmepoteza, ndio maana yangu kwamba hakuna, huoni kama kuna vita ya ubingwa itachangamka tena.
Azam kashinda leo, ina maana hiyo vita anapigana na Simba. Sisi haituhusu brother.
Kweli?
Haituhusu, inatuhusu nini? Yeye atajua na Simba wanapigana hao wote kwa chini. Ndio maana leo maana mashabiki sasa wamejaa huko, leo Yanga imefungwa, anayefurahi ni Simba. Kwenye akili yake anawaza amepunguza pointi. Kumbe yeye ndio anaenda namba 3. Sisi Yanga tuna shida brother, hamna timu yote itakayoweza poa pale juu. Tutauana pale juu pale, tutauana pale juu.
Pale juu mtauana.
Tutauana pale juu, pale juu tutauana.
Amwachii pale.
Tutashikana mashati pale juu. Pale juu. Azam katufunga. It is not our business. Si haituhusu. Yaani utajua na Simba. Hiyo ni kesi yao na Simba peke yao.
Watu
Simba anafurahia, anavyocheka, ina maana namba 3. Azam atangana pale namba 2 na sisi tutamsaidia Azam abaki pale.
wanasema kama mna hofu ya Mamelodi imeanza kuingia baridi hivi.
Tutamsaidia.
Kwamba mechi ya Mamelodi imeanza kuwavuruga yani. Mara leo rotation, mara anabadilishwa huyu hivi na hivi, mpaka mnapoteza mchezo. Kwenye mazingira hayo nafikiri kuna wasiwasi wa kuifikiria mechi ya Mamelodi kuliko mpaka mnapoteza mechi ya leo.
Leo tumepoteza mechi kwanza ni main game.
Leo ni mind game, mind game.
Brother, nimeangalia pale mpira leo, nimeona pale Wasauzi video analysis watu kama 50. Wamejaa pale, wengine wanachukua video, wengine wanaandika, wengine wanasoma mchezo. Nikasema Mungu wangu, watu 50 hao inakuwaje leo? Yule Pacome pale leo kadondoka, usikute yule pale hajaumia. Ai, usikue pale kana yao hajaumia. Ile baba, ile mechi leo sisi tumecheza mechi Afrika nzima kwamba tuna hii mechi tumecheza leo, tunajua pale wapo Mamelodi pale ndani.
Tumecheza ilani mpira ambao wa chini sana leo. Unaona pale viungo leo Yanga hawaonekani. Azam amemiliki mchezo leo kuanzia pale katikati kule nyuma hatuendi njia ziendi. So sisi mpira kama ule ndio mpira wetu. Si Yanga timu bora brother, Tanzania timu bora. Hata klabu bingwa tumeonyesha ubora hali ya juu ambao Simba hawezi kufanya mambo maajabu kama yale tuliyofanya sisi. Ndio maana leo tumecheza ule mpira leo hata Azam ametufunga, ni bora sisi Yanga leo tupoteze mechi kuliko tupoteze dhidi ya Mamelodi.
Kwa leo nyinyi kupoteza mechi haiwapi shida, lakini muhimu mfunge Mamelodi.
Bora tufungwe na Azam kuliko kufunga na Mamelodi. Tunataka siku ya Jumamosi tuitete nchi. Nchi imefedheka brother, nchi imenyanyasika sana. Simba amefika robo finali mara 5 kaka. Kama yani ni kama mtu kazaa mtoto bilikimu harefuki. Miaka mitano, miaka mitano Simba imeshindwa inaisha robo finali. Sisi Yanga tunasema yes, ndio sisi. Ukifuatilia historia ya Tanzania, neno Tanzania wapigane uhuru wa nchini Yanga. Wenye ukipeleka nchi finali ya klabu bingwa Afrika ni Yanga, sio Simba. Kwa sisi leo hii mechi ya kufungwa leo na Azam, Mamelodi wanatuona kwamba sisi timu bora.
Au mtego.
Wewe brother, sisi tufunge na Azam goli mbili. Wewe umeona wapi? Makolo kala Simba kala 5 hapa. Mpaka hadi leo wanafurahi sisi kufunga. Yaani furaha yao ni Yanga kufunga timu nyingine.
Kisu wao wafunge nyinyi.
Sasa nini? Sasa wao kwa akili yao maskini hawajui chochote maskini.
Kumbe mtego ukategewa hapa Mamelodi wewe.
Sisi Azam tufunga ile mchezo tumepoteza tu kiaina. Tunataka tuende nusu finali ambayo Simba miaka 5 kashindwa. Miaka 5 brother, 5 years. Miaka 5 kama muhula wa kwanza rais. Rais anakaa muhula wa kwanza miaka mingapi madarakani?
Mitano.
Simba miaka mingapi ka isha pale?
Kaka robo finali miaka 5. Simba mtu wa demokrasia sana eh?
Sasa Yanga tunataka tuitangaze nchi ambayo Simba umeshindwa kuitangaza nchi. Ina leo tukicheza mpira bora ambao tumefunga Simba goli 5, tukionyesha mpira kama ule, brother, tukifunga Mamelodi.
Feisal Salum Feitoto anafunga goli la pili. Mara nyingi wachezaji duniani wakifunga magoli timu waliochezea hawashangilii wala hawaonyeshi ishara yote. Kwanza ndo kwanza naomba msamaha. Lakini Feisal kafunga hapo.
Ameomba msamaha. Ina maana
Anakumbuka mzazi wake ni Yanga.
anataka kurudi Yanga.
Wewe maneno hayo.
Brother, Prince Dube yuko wapi? Umeona leo jukwani pale?
Tumeona amekaa na sisi waandishi kule.
Yanga alipata goli la kwanza, alishangilia, akafanya kitu alishangilia goli. Mimi namuona.
Prince Dube ameshangilia goli la Yanga.
Alishangilia goli. Akashangilia. Azam jana juzi amesema kwamba waliotuma ofa ni nini? Ni Simba.
Simba na Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Yanga tumesemwa.
Hamjasemwa.
Tumekaa kimya, tumeongea jambo lote.
Sasa inawezekana yeye sasa Azam akimuuza Simba.
Brother, hamna mchezaji yote Tanzania hii ambaye ataenda Simba. Raha iko Yanga. Yanga ni timu bora inaongozwa na vijana. Yanga ipo kwenye mfumo. Yanga sasa hivi inajenga uwanja wao, uwanja ambao sio fence. Sisi hatujengi fence brother. Hatuchangishi mashabiki hela. Sisi hatujengi fence kama ya kuzuia ng'ombe au kuku bata zitoke nje. Sisi tunajenga uwanja. Tunajenga pale uwanja, jina la uwanja tumeshatangaza November 5 Young African Stadium. Jina la uwanja.
Zile tano zile mnazitumia.
Jina la uwanja. Pale Yanga November 5 Young African Stadium ndio jina la uwanja.
Jina la uwanja linaitwaje?
Kwa heshima dunia nzima ijue kwa jina gani, watajua kwamba kilichotokea November tarehe 5 nini. Ndio hicho, ndio jina la uwanja. Sasa kila mchezaji anaangalia, anapiga hivi, timu gani ende Tanzania hii? Hawezi kuchagua Simba wala Azam. Azam hamna kitu. Ndio maana leo kafunga Feitoto goli.
Mbona Feisal kachagua Azam?
Alifunga goli, alishangilia. Anaomba msamaha.
Sawa, ajishangilia.
Naomba msamaha, nimekosea, nataka nirudi.
Yes. Yes.
Natoa tutaandika, tutafanya namna, tutaongea na viongozi Yanga, jamani, tunaomba andike barua ya kuomba msamaha kwamba alikosea. Sisi tutamsamehe. Si Yanga watu waungwana.
Na mtampokea Feisal mara nyingine tena.
Why not? Why not? Kwani
Kwa Feisal atacheza na Prince Dube akiwa Yanga.
brother, umeona leo alipofunga goli alishangilia, alitukana. Alitaka kulia kwa sababu moyo wake unaumia, moyo uko Yanga. Kule kaenda kutafuta pesa na sasa hivi brother, mpira sasa hivi football is not a money. Football, mpira sasa hivi ni kupata ile trending. Mpira sasa hivi unapata yani ukiwa trending unapata biashara, unapata nini, unapata yani favor ya kuenda nje. Hasa mtu kama Feitoto leo kafunga goli, anaomba msamaha kwa mashabiki wa Yanga. It means moyo wake kwa Yanga. Anaomba jamani, nisamehe, nataka nirudi.
Na inasema sema Simba anamtaka Feisal, yani inasema sema tetesi kwamba wanataka pambane msimu huu, msimu ujao avae nyekundu na nyeupe.
Hana akili. Hana akili, hana akili. Feitoto hana akili, aende kule.
Acheze na Chama pale.
Akafanya nini? Aende kule sema kucheza. Hivi watu timu hata mpango wa uwanja hawana. Timu kila siku ni migogoro. Timu ikifungwa wanamleta shida Mangungu, ikishinda Mo anasema nimenunua timu. Brother, hii mambo kama hayo umeona wapi?
Mayele pale, unaambia msimu ujao Simba pale juu Chama, Feisal, Mayele.
Mayele.
Ndio Simba msimu ujao unaambiwa hiyo.
Mayele
Hiyo shughuli au kusaizi kurudi kumshampiga majini mengi, anataka akapumzike unyamani pale.
hawezi kukuja kucheza Simba.
Usiseme hivyo wewe.
Simba umejaa uswahili mwingi.
Hivi wewe uwanja tu pale watu wamechanganyana hela hela na nini, wengine wamefanya nini, labda wanaambia bana, ile hela imetumika kujenga uzio fence. Fence, kwani unafuga kuku? Unafuga ng'ombe? Hana mchezaji ambaye atakubali kucheza Simba. Wachezaji wa Simba wanatamani waje Yanga. Tanzania nzima sasa hivi ni vita brother. Sisi Yanga tunapata shida sasa hivi. Pale klasi pale jana klasi ni hodi. Watu wanakuja kuleta wachezaji kutoka nje. Hata sasa hivi hata wachezaji wa Kiarabu wanataka kuja kucheza Yanga.